Ukipita hapo kuna kinjia kidogo kimekona hii. Kuna kinjia kimekona hii. Sawa? Eh. Huyu hapa mimi. Ah. Umesema sasa. Nafurahi umekuja. Manake sijui ile jua lingezama vipi hapa.
Wewe acha tu.
Aka
Niambie mapya.
Ah, mapya si wajua mimi bila wewe mambo yangu hawa hayaendi.
Wewe.
Kweli?
Hebu acha naye bwana.
Serious. Sasa vipi yule bwana kwa maana kijuzi napita na pale kamwona bwana.
Achana naye, tusiongee mambo ya yule, tuongee mambo.
Hiyo harusi yetu itakuwa lini? Mimi nataka nikuoe bwana.
Harusi? Harusi tena?
Mimi nataka sasa, mbona unafikiria sasa?
Mambo ya harusi naye, hebu achana na mambo ya harusi. Si wewe uko na mimi?
Ah, mimi sasa ngoje tutajificha ficha huko kwenye vichaka huko mpaka lini? Mpaka lini? Sikiza, mimi nataka nikuoe. Sawa? Tutafanyaje mpaka akuache ule nikuoe?
Mimi siwezi vunja ndoa yangu.
Yaani kwa wewe huwezi vunja ndoa yako.
Wewe ulitaka uhusiano na uhusiano unaendelea. Sasa shida iko wapi?
Sawa unaendelea, lakini tunapata dhambi kila siku tukifanya mechi. Kila siku mechi kiendelea kivunjika ule mpira tunapata dhambi. Sawa, sasa mimi utafikiria sio?
Sawa basi nitafikiria, sawa.
Nijue sasa. Leo nitata vizuri leo nakwambia mimi.
Hebu acha.
Wewe akawe. Yaani leo. Ai, I think mimi tena. Ah, akamu wewe utaniua nakwambia. Mungu mmoja. Utaniua. Acha tu yani.
Ehe, kumgunu wa kwako huu.
Mwanangu, huu mguu wa kwangu.
Ina maana unaelewa, si ndio?
Sio kwamba sikuelewi ji baba. Naona unanipiga mafumbo tu. Wewe umetoka Bongo nini? Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Wajua mnachukulia mtani na itakuja kwa kosti mjue. Si familia nzima mnajifanya nyinyi hamuelewi. Kiukweli angala mimi sasa imenifika hapa. Sawa? Wacha nije nishike mtu hivi, nitakachomfanya natumia kiteleweka.
Ah, ngoja ngoja.
Siongei sana, nimemaliza.
Hivi Kanju nimwambie kwa lugha gani apate kunielewa? Ah, acha niende kwa mke wangu.
Mke wangu. Yaani inaonekana uko busy hata kunisikia unisikie mimi, si ndio? Hey.
Eh.
Kisha. Yaani mpaka nimefika niko hapa mmeo hata kunisalimia at least salamu za Mungu pia.
Sasa wewe si umetoka na huko, si ungesalimia? Ndio nijue kwa kumfika mtu.
Hapana. Ama una lako?
Langu lipi tena? Umeanza eh? Yaani hatukai na amani hapa. Umetoka huko tokako, ukifika hapa usalimie ndio ujulikane umeingia.
Yaani kutoka kule mpaka hapa step moja, mbili, moja, mbili mpaka nikaketi mpaka hujanisikia bado.
Kwa hivyo mimi nachunguza atokae na aingiae. Ah, niambie za utokako.
Ndokako kuzima kule pia. Salama salimini. Mimi hata ushanikatisha nini?
Nini hiyo?
Eh.
Kuna yapi tena huko? Manake ni kama leo huko sawa sawa.
Wewe acha tu. Mimi sikuelewi siku hizi.
Na nini?
Yaani nikikwambia vitu zangu uzishughulikii kabisa.
Na
Nilikwambia kuwa kuna harusi.
harusi ya nani tena hiyo?
Si huyo harusi ya dadangu huyu. Huyu mdogo wangu siolewa wiki ijayo.
Ah, sasa kama wale hatujaalikwa sisi tuenda tukafinye.
Hatujaalikwa.
Ama.
Sasa nakualika mimi.
Eh.
Nataka pesa ya kwenda kusukwa 50,000.
Eh. Mhm.
Nataka pesa ya viatu 5,000.
Mm. Mm.
Nataka pesa ya dera 3,000.
Mm.
Ni nini?
Mhm. Tunasikia hiyo hiyo mamilioni eh.
Tena hapo hapo kuna pesa ya zawadi 50,000, nimnunulie friji mwenyewe nikampelekee.
Ah. Kwani huko anaenda kuolewa ni wewe ama mahari na bili ya mpunga wote juu yako?
Sasa yule si dadangu?
Eh, ishakuwa balaa hii.
Balaa.
Ah.
Kwa hivyo mimi kukwambia vitu vyangu ni balaa eh? Sasa nikamwambia nani mimi?
Ah, sawa.
Nikamwambia nani? Niambie basi kwenda kumwambia nikamwambie. Nikamwambie nani?
Yo habibi, poa, mambo mzima?
Kwa hivyo mimi kukwambia vitu vyangu ni balaa eh? Sasa nikamwambia nani mimi?
Ah, sawa.
Nikamwambia nani? Niambie basi kwenda kumwambia nikamwambie. Nikamwambie nani? Ama hutaki mimi ning'are? Unataka mimi nikamwambie nani? Sinaongea na wewe? Ama hutaki mimi ning'are, si ndio?
Yaani hivi mke wangu unaona kama ni anaing'ara ni wewe peke yako yani wewe. Yaani wewe mahesabu yako haya.
Sasa kama umeshindwa na majukumu nirudishe kwetu.
Kwenu mtoni kule, si ndio?
Sasa si ndo kwetu ama? Si uko ndo ulikonitoa? Si ulinitoa huko?
Eh, balaa hizi. Ah.
Kwa hivyo kutimiza majukumu ya bibi yako ni balaa.
Ah.
Wanaume wengine.
Mbona kunishukisha hadhi mwanamke lakini? Hapana. Ah, majaliwa lakini mambo mengine mambo haya. Mimi nashuku hapa kuna kidudu kaingia ndani hapa. Manake si kawaida, yamenigeukia kabisa, mimi yani simuelewelewi kabisa kwa ufupi. Sijui.
Lazima nijue manake leo siku ya kazi kumbuka. Na umenifuata huku huku kazini kisha hujanitaarifu.
Ndiyo, ni kweli. Sasa hata kwenda kwa mke wangu pia jamani, nakwenda kutoa taarifa mke wangu kweli?
Ah! Lazima niambie mkangu naja.
Na mimi siwezi, sioni sababu ya kutoa taarifa. Kwenda kwa mke wangu pia nitoe taarifa.
Haya basi niambie. Niko nashukuru.
Poa, vipi, waendeleaje humu ndani? Kazi iko sawa? Yeah.
Na utokako?
Ah, mimi nashukuru nilikotoka kuko sawa. Nimewacha vijana waendelea na kazi.
Wachana kazi waendelee nayo sio?
Eh, ah, na niambie vipi?
Haya sawa. Tulia tu.
Mimi nimekutamani mke wangu.
Kweli.
Nimetamani nije nikuone angalau saa ingine huwa roho yangu hainipi. Natamani nije nikuone tu mke wangu, tuongeongee kidogo alafu nende zangu.
Haya niambie umeletea yepi basi mazuri.
Ah, mimi hata sina mazuri mke wangu.
Mambo za kusema mazuri wewe.
Eh, sababu yupi?
Muda mwingine. Huko si mazuri nawe niambie.
Ah, mazuri mke wangu, mimi katika kupita pita zangu huko bana, kuna jamaa nimekutana naye. Ah, yani sijavutia kabisa, yani sijapendwa na yale alionambia, kwa sababu amenichemsha kidogo, amenichemsha.
Nikwambia nini?
Kuna maneno ameniambia mke wangu, mimi sijafurahi, yani sijapendelea kabisa.
Haya maneno yapi hayo basi niambie.
Mimi labda nahisi yule babake Kulfi, yule babake Kulfi ndo nimekutana naye.
Aha.
Unajua amenichemsha sana, yani amenileta juu ajabu.
Kivipi mbona sikuelewi?
Asubuhi asubuhi jamani, asubuhi asubuhi tayari ananianzia na nuksi.
Amekwambia nini kisha basi?
Kutoka tu pale nyumbani nimekutana naye, yaani yuko juu amini, yani Anaongea mpaka mimi mwenyewe nikashindwa kumuelewa.
Kwani kutumia nini kuuliza so?
Sasa kwanza kabisa hata hiyo ndio imenifanya mimi hata nishindwe kukaa pale kazini na kuanza kufanya shughuli zangu.
Yaani wewe wacha shughuli zako je wenzako?
Stress hiyo mke wangu ndio imenifanya nije hapa kwako kidogo nipunguze haya mawazo nikiwa naongea ongea na wewe mke wangu.
Mume wangu jamani.
Hivi kabisa wewe uko radhi kabisa mimi yani nipatikane na matatizo hivyo mke wangu?
Hata si hivyo, sasa nashangaa umeacha kazi umefuatia hapa jambo watu wengine. Wapi na wapi?
Sio hivyo mke wangu.
Ah, basi nieleze nakwambia mimi amekwambia nini hasa?
Ameniambia eti familia yote yetu haitambui. Haitambui kitu gani? Umeona? Babake Kulfi unajua anaambia maneno hayo. Anaambia mbona wewe sijui nini, yani sikumuelewa. Lakini nahisi itakuwa yule dogo Kanju yule.
Dogo Kanju?
Ndo kaleta shida zote. Si yule ni mdogo wangu. Na kulingana na yale maneno alionambia babake Kulfi, nikiyapima yale maneno na ule mdogo wangu, mi kabisa naendana. Sasa mke wangu hapo unanipa ushauri gani kwa mfano?
Mwanzo niambie dogo Kanju kafanya nini?
Kafanya nini kwani wewe hujui?
Ah, je, kana muongezea wengine hapo?
Ah, mke wangu lakini mbona unanifanyia hivi?
Mume wangu kutoka kazini umekuja kunitaarifu. Sasa unitaarifu basi nielewe.
Sasa si ndio hiyo mimi nakupa taarifa, kwani wewe hujui haya mambo?
Nieleze kwa undani basi nikuelewe.
Wewe hujui haya mambo yanaendelea hapa mjini.
Ah, sikuelewi, uniambie wewe. Nitakuwa vipi na watu wengine kule, nafaa uniambie.
Okay, sawa basi mimi nitakuacha kama unashindwa kuelewa.
Niambie mume wangu nawe, usiende, niambie.
Ngoja. Sawa, tutakumbana nyumbani basi, tutakutana nyumbani sawa.
Niambie, nieleze.
Hapana, siwezi nikakwambia.
Niambie.
Ah, tutakutana nyumbani.
Na nikwambie kitu.
Eh, niambie.
Unanipenda?
Nakupenda mke wangu.
Ah, basi niambie. Kisha ukiniambia, tupikie chakula kitamu kile ambacho unakipenda wewe.
Sawa, mimi naona tuendelee nyumbani. Hapa sio sehemu sahihi kabisa.
Mbona basi nieleze kwa ufupi angalau pia naelewa kidogo.
Hamna. Hamna, tuongea nyumbani mke wangu. Hii sio sehemu sahihi kabisa mimi na wewe kuongea. Sawa mke wangu.
Ah, basi niambie leo umepanga vipi? Leo kukaa weekend. Tuende wapi?
Ah, mimi hata sasa hata kazini sirudi na hivi sasa hii nitarudi zangu nyumbani, nende nipumzishe kichwa changu, alafu kitu nakuomba usikawie sana.
Niachie hapa kazini.
Hivi sasa hivi mimi natoka naelekea moja kwa moja nyumbani.
Na, nikuulize.
Sawa. Nakuomba na wewe pia.
Tulia naye basi nikwambie kitu, nikuulize. Twende sote. Naomba twende sote basi.
Sawa basi.
Kisha tufungie kazi, twende ama tufungie baadaye.
Sawa, wewe ukijisikia tufunge sasa, tuende tukaongelee nyumbani ni sawa.
Ah, lakini ungesubiri mwanzo, twende baadaye baadaye kama watoto washapika.
Ah, ni sawa.
Sawa basi.
Ah, basi wacha niko kutoke kidogo, nitakupitia twende.
Haya, sawa.
Sawa mke wangu.
Kila takumisi.
Sawa, usijali.
Haya.